Kaunti ya Taita Taveta imeshuhudia ongezeko la visa vya ubakaji na mauaji ya watoto na wanawake katika siku za hivi karibuni, huku visa 187 vikiripotiwa kwa muda wa miaka 2 sasa, jambo ambalo limefanya kamishna wa kaunti hiyo Josephine Onunga na mwakilishi wa kike Lydia Haika kufanya mkutano wa hamasa wa dharura eneo la Werugha, eneo ambapo mtoto wa miaka 6 alibakwa na kuuawa wiki chache zilizopita. Kukemea unyama huo, Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Taita Taveta, hasa ubakaji wa watoto wadogo na pia kuuliwa na pia kwa wanawake na vile vile pia visa vya kujinyonga kwa wanaume vimeweza kupigwa jeki. Hii ni baada ya viongozi na wanaharakati watetezi wa haki za kibinadamu kuweza kukongamana katika eneo la Werugha kuweza kujadiliana kwa kina visa hivi ambavyo vimeonekana vimekithiri, ambapo hadi kufikia sasa zaidi ya visa 187 vimeweza kuripotiwa kwa muda wa takriban miaka 2 iliyopita. Na sasa tupata fursa kusikia kauli za viongozi na pia wakazi.
Wanawake zaidi ya wanne wameuliwa hapa, na juzi pia tu tumekuwa na kisanga ambapo mtoto wa miaka 6 msichana aliweza kubakwa na kisha akanyongwa na akawekwa kwa kidimbwi, ambapo hiyo ni kinyume sana na haki za kibinadamu. Kwa hivyo leo pamoja sote pamoja na security yote na mama sita, leo tumekashifu sana mambo ya mauaji ya kiholela holela kuhusu kina mama na watoto, na ni kwamba kwa kweli kabisa mapenzi sio lazima. Mapenzi ni kuafikiana, ni kutongozana, lakini mara nyingi unakuta mtu mwingine anashindwa hata kuweka mstari, alafu ananyemelea msichana mdogo.
Mimi kama kiongozi wa kina mama, jambo hili nimelivalia njuga. Tumekuwa na mkutano ya kaunti ya Taita Taveta ili kutaka kujua changamoto haswa ni nini inasababisha mambo kama haya yanajirudia mara kwa mara, na tumeweza kuwa na mkutano mzuri, tumeweza kusemezana na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kujilinda na kumlinda na mwingine na kutoa sauti. Japokuwa utaona jambo kama lile likifanyika, ni jukumu lako kuzungumza. Tumesema wanaume wazungumze kama vile tu wanawake wazungumze, kwa sababu tukizungumzia hizi dhulma si za upande wa wanawake peke yake, hata wanaume wana matatizo. Ni vile tu wanaume wana, lakini tumeona kuna visa vingi vya wanaume kujiua haswa hapa Taita Taveta.
Namba moja ni ushirikiano mkubwa zaidi na zaidi, kuanzia mashinani, kuanzia kwa boma, kila kiongozi kwa boma, kila mtu, iwe mama, iwe mwanaume, iwe kijana, iwe msichana, tulindane, tujaliane hali na tuangalie kwamba hakuna mtu ambaye anakosewa kisheria, hakuna mtu ambaye anadhulumiwa, sababu kudhulumiwa hiyo ni katika violation ya human rights ya kila mmoja. So hakuna mtu ambaye rights zake zinakuwa violated kupitia dhulma za kijinsia. Na baada ya hiyo pia tumesema kwamba turudie yale maneno yalikuwa mazuri ya utamaduni yetu ya zamani. Kila kijiji ichunge, tuchungane katika kijiji, ndugu na ndugu, familia kwa familia, tujali wenzetu vile ambavyo wanaishi.
Ni ile ya mtoto ambaye alibakwa, ambaye tuliona wananchi waliandamana na ndio ukazaa mkao huu wa leo. Tunashukuru sana kwa sababu serikali imetilia mkazo hili swala, na kweli limekuwa donda sugu sana kwa sababu tumeona watu wengi hawajitokezi kusema, watu wengi wanakataa kutoa ushahidi na watu wengi wananyamaza sana. Lakini tunashukuru viongozi wetu wametuhakikishia kuwa kuta witness protection. Kwa hivyo mtu akiona swala lolote limetokea la dhuluma atoke na aweze kutoa ushahidi ili kumsaidia yule ambaye atakuwa amepata dhuluma, yani victim atakuwa amesaidika.
Ni sauti za viongozi na wakazi wakikemea tendo la ubakaji na mauaji, hasa dhuluma za kijinsia katika maeneo haya ya Taita Taveta, hasa eneo la Werugha, wakiwa wanaitisha ushirikiano kwa jamii na asasi husika ili kuangamiza.
Janga hili. Nikiripotia KTN kutoka Werugha, mimi ni Hezron Kimari.
Ya.